Kila mmoja hapa ana hamu ya kuyasikia, na wajumbe wenzangu wa bodi, naomba mnivumilie, mimi nitasema. CEO na management yako, naomba mvumilie, nitasema. Ni kweli niyaseme hapa? Haya, nachosema kwanza kabisa, usajili hatujamaliza.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Watabaka unaumia roho, Simba wembe ule ule. Watabaka unaumia roho, Simba wembe ule ule. Yo baba oh baba, iongoze Simba ujinga kutoke namba yo baba, iongoze Simba ujinga kutoke namba yo. Watabaka unaumia roho, Simba wembe ule ule. Iyo baba yo baba, iongoza Simba. Aya matango matango. Huo mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba. Sema sema sema.
Simba tumemaliza, lakini hatujatangaza kwa upande huu wa Afrika. Sasa hivi tunaangalia angalia upande ule wa Ulaya ule, lakini tukimaliza hapo tutaenda na mabara mengine.
Hatari.
Sasa taarifa rasmi zinazohusu usajili wa Simba, nenda kwenye platform za klabu ya Simba, usisikilize maneno ya mitaani. Naamini sio umejipanga wiki hii tupige mawe kidogo, sio?
Hatari hiyo.
Ah, basi sio ameitikia na mwachie yeye atalisema. Lakini taarifa yangu mimi kwamba usajili kama wana mahala pa kwenda wajue wataenda sana.
Oyo.
Lakini la pili ambalo najua nimekuwa nikipigiwa simu, nikitumiwa message, hata wajumbe wenzangu wa bodi wamekuwa wakiulizwa sana hili swali. Tunazindua lini jezi? Safari hii sisi tumepunguza kidogo mambo yale ya Ching Hung Hang, tumekwenda Ulaya. Mmenielewa hapo eh? Mmeelewa nilichosema? Tumetoka kule kwenye bara la Asia tumekwenda Ulaya. Jezi zinatoka Ulaya na ratiba ya uzinduzi rasmi. Eh bana, we msemaji, hebu uje kulisema hili, lini tunazindua jezi?
Ehe. Hatuna jezi za malamani lamani sisi, kwani tunamtafuta mchawi?
Ngoja kwanza bana. Mimi habari ya jezi ya nini mimi sijasema.
Oyo.
Hata ile habari ya jezi ya kwamba sijui na picha ya Hamza sijui nani mimi sijasema.
Oyo, Hamza na jekeje lake.
Mimi ninachosema kwamba jezi zetu safari hii tumehama upande ule, tumekwenda Ulaya na tumetoa kionjo kidogo.
Hatari nusu na robo.
Mkandarasi wetu wa jezi katoa kionjo akiwa anaangalia zile mashine zinafanyaje kazi. Kwa hiyo wiki hii tunazindua na tutakuwa vizuri.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.